Wilson, mimi ni kurejeshe hapa nyumbani. Tunafahamu leo kulikuwa na sakata la Feisal dhidi ya Young Africans na tumeona kamati imesema baadaye itatoa taarifa nini ambacho kimetokea na nani ambaye anastahili ameshinda hiyo kesi ama hayuko sawa. Kwako unaitizama ni kesi ya namna gani? Kwa sababu mara ya kwanza Yanga alishinda, rufaa imekatika, leo imesikilizwa tena, tusubiri majibu. Wewe unaitafsiri ni kesi ya namna gani?
Labda baada ya majibu kutoka sasa ndo tunaweza tukawa na tafsiri, sio? Lakini tafsiri ya kwanza iliyotoka kwa maana ya kamati kuamua kumrejesha Feisal Yanga, Feisal hajakubali, yeye na upande wake hawajakubali. That's why wameomba review ya kesi. Sawa, review ya kesi imefanyika hii leo, so pengine tusubiri majibu yakitoka. Nafikiri mnyama wala hakuhitaji kutumia nguvu nyingi sana kwenye kushinda hii mechi. Mnyama alitumia nguvu ya kawaida tu, na mwisho wa siku nafikiri amepata ushindi ambao ameustahili. Mashabiki always huwa tunakuja uwanjani hapa kwa ajili ya kuona magoli yakifungwa, na eventually yameingia magoli 4 kwenye wavu. So ilikuwa ni kitu kizuri sana kwa Simba, lakini zaidi kwangu ambacho kimenifurahisha ni kuona baadhi ya nyota ambao nawaaminia kwamba wana uwezo, lakini kwa sababu ya pengine changamoto ya mashindano, upana wa kikosi cha Simba wamekuwa hawapati nafasi, lakini wamepewa hiyo nafasi. Wako baadhi wamepewa jezi ya Simba na wameonyesha kwamba ni jezi ambayo wanaistahili na ni jezi ambayo wanapaswa kuivaa kwa muda mrefu. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao jezi wameipewa, lakini niseme hawakuitendea haki. Bado wanapaswa kufanyiwa assessment nyingine na wanapaswa kuongeza jitihada, kwa sababu jezi ya Simba ni kubwa. Jezi ya Simba ni kubwa, unaweza kuonekana huko una uwezo ukaitwa Simba, kuonekana kama kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya, lakini mwisho wa siku jezi ikakupalia, jezi ikawa ni kubwa, na mwisho wa siku kila kitu kikaishia hapo. So kwa ujumla kwangu ilikuwa ni mechi nzuri, nzuri sana, lakini cha zaidi ambacho kimenivutia ni uwezo wa bwana mdogo Mohamed Musa. Yes, ameonyesha ana kipaji kikubwa. Of course Simba walimuona kwenye Kombe la Mapinduzi. Leo amepewa nafasi ya kuingia kwenye huu mchezo, na nafikiri ameonyesha kwamba ana demand, anaitaka ile jezi ya Simba. Mgongoni yuko na jezi namba 14, jezi ya MK14, sio? Ya dogo ameonyesha kwamba atakuwa na potential kubwa sana. Nimependa confidence yake, nimependa arrogance yake ambayo yuko nayo. Anaonyesha kwamba alikuja Simba kwa sababu sio Simba bahati mbaya. Hapana, amekuja kwa sababu ana uwezo. Nimependa namna ambavyo ana receive mpira, kabla haja receive huwa ana scan, always yuko kwenye movement, anatoa pasi, anatengeneza nafasi kwa ajili ya watu wengine. Unaweza kuona finishing ambayo alifanya na mguu wake wa kuvukia barabara au mguu wa kupandia kitandani, kwa maana mguu wa kushoto. So ilikuwa ni goli zuri sana. Nimependa pia frame ambayo yuko nayo, ile physical appearance inaonyesha kwamba ni kijana ambaye yuko tayari kama akipewa nafasi na kama kichwa yake itatulia atakuwa focused na kazi yake ambayo nafikiri ndio imemleta Simba. Nafikiri atakuwa na future kubwa sana na Simba.
Naomba tuzungumzie
Hajatumika kwenye mashindano ya kimataifa, labda pengine kwa namna unavyomtazama anastahili kupewa nafasi kwenye mashindano ya kimataifa dhidi ya Vipers tarehe 7.
No, hatupaswi kumpa pressure. Sawa, inapaswa kwenda ni stage kwa stage, step kwa step. Sababu unaweza ukam overdose na mechi ya Vipers akafanya vibaya kidogo, pressure ya mashabiki ni kubwa, mkampoteza. Umeelewa? So vijana kama hawa lazima tunasema unawahandle kwa care, unawahandle kwa taratibu, unampa nafasi kidogo, anakuja anafanya kitu, unampa nafasi kidogo. Lazima ujue namna ya kujenga confidence ya kwake. Lazima ujue namna ya kujenga msingi wa kwake, kwa sababu bado ni kijana mdogo. Hupaswi kumpa pressure kubwa sana. Yeah.
Leo katika dimba la kati tumeona Wakongo wengi leo wawili wakicheza. Tumeona Erasto Nyoni pamoja na Jonas Gerald Mkude. Naomba uniambie combination yao umeionaje katika game ya leo?
Hao ni wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, wana uzoefu mkubwa. Ni wachezaji ambao wanajua Simba in out. Yes, so kwa mechi kama leo, mechi dhidi ya Sports, of Course hawajatestiwa sana sababu Sports kwa muda mrefu sana wamekuwa wako chini. Kwa hiyo Mkude mara nyingi amekuwa akireceive akiwa yuko free. Erasto alikuwa anareceive mpira akiwa yuko free. Kosi wako nyuma, so hawajawa tested enough, lakini kwa sababu tunaujua uwezo wa Mkude, tunaujua uwezo wa Erasto, tulimwona mechi ya Vipers aliingizwa kwenye kipindi cha pili, tumeona namna ambavyo alijenga stability ya timu kwenye kuanza kushambulia. So ni players ambao tunafahamu, lakini tukisema tuwajaji kwenye mechi ya leo tutakuwa hatutendi haki kwa sababu hawajajaribiwa vya kutosha.
Kwa namna ulivyotazama African Sports ambao kocha mwenyewe akasema kwamba uwezo wa Simba ni mkubwa kuliko wao, kwa maana ya kwamba walistahili kupata walichokipata.
Yeah.
Pengine unavyowatazama African Sports kwenye mashindano haya, kitu gani ambacho unaona kwamba wangeboresha, pengine wangefanya kwa bana?
Quality kaka. Quality. Quality. Yani quality ni kuhusiana na kila kitu. Sio? Yani quality yao Simba hata wangechezesha kikosi cha tatu bado quality yao isingekuwa ya kutosha kuweza kuifunga Simba.
Mike nini? Shusheni mic wanangu hivi.
Umeelewa? So it's all about quality. Huwa tunasema kwamba mwalimu unaweza ukawa bora pia kulingana na resources ambazo uko nazo. Sawa? Yani you can be a good coach as much as your resources. Kama resources ziko limited na uwezo wa mwalimu unakuwa uko limited. Sio? Ndio maana hapa tuliona levels wakati Simba anakutana na Raja hapa. Umeelewa? Simba kwa quality ambayo wako nayo wamekutana na quality kubwa ya Raja, unaweza kuona tofauti. Umeelewa? So mwalimu huwezi kumlaumu, amekutana na quality kubwa, quality ya Simba, na mwisho wa siku nafikiri wamestahili kupokea kichapo hicho cha goli 4.
Tarehe 7 bwana Simba wanaingia mzigoni, labda pengine unawatazama vipi kwenye mashindano haya? Simba wanaweza kufanya chochote hapa mchezo nyumbani?
Simba wana mechi mbili ambazo it is a must win game. Yaani Simba hawana option. You understand? Yes, ujue tuna zile kauli huu unasema kwamba mpira una matokeo matatu. Una sare, una kushinda, una kufungwa. Unaelewa? Lakini kwa hizi mechi mbili kwa Simba ambazo zimebakia, Simba ana tokeo hili, anapaswa kupata matokeo ya ushindi kwa sababu nafasi ya Simba qualify kwa ajili ya Champions League haiko kwenye himaya yake, haipo kwenye mikono yake, kwa sababu ambaye anashika nafasi ya kwanza ni Raja, nafasi ya pili ni Horoya. Umeelewa? Kwa hiyo kwenda kwenye hatua ya robo finali haipo kwenye mikono ya Simba, inategemea watu wengine watafanya vibaya kiasi gani. Umeelewa? So kabla ya hapo Simba kwanza anapaswa kushinda mechi zake zote za nyumbani. Hiyo ni non negotiable, haina mjadala. Hakuna sui tuombe sare sui waje, hakuna. Simba ana tokeo moja tu, kushinda mechi zake zote ambazo zimesalia Benjamin Mkapa. Ile mechi ya kule Mohamed wa tano ile tumeitoa. Ile tumeitoa. Kwa hiyo Simba na mechi mbili ambazo anapaswa kupata matokeo ya alama tatu. Hakuna tofauti na hapo.